Unajua vijana mkiwaelekeza wao wanadharau. Wale watu wa zamani, unapotaka kuoa au unapoolewa, walikuwa wanauliza, je, unataka kuoa ni ukoo gani? Je, ni kabila gani? Ha, ile kabila mbona ni wavivu kufanya kazi? Ile kabila mbona ni wahuni sana? Ukoo ule mbona wana tabia mbaya? Ukoo ule usiende kwenye ukoo ule. Ni kwa nini hata ndoa za walokole utaona zinasumbua? Alafu unashangaa wengine ni wapagani tu, unashangaa wanaishi vizuri. Ni kwa nini? Hawataki kufuata malezi ya baba zao na mama zao, hawataki. Yaani kijana ni mbishi, kwa kuwa ni wabishi wanakufa mno, wanakufa vijana. Hivi wakitoa taarifa ya vifo vya vijana kitaifa kwa mwaka, yani mtashtuka wenyewe. Ndoa ambazo zinasumbua, walio wengi hawakufuata misingi ya neno la Mungu. Unapotaka mtu wa kuishi naye lazima uangalie Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Unapotaka mtu wa kuishi naye kwenye maisha, ukitaka kuishi na mtu maisha mazuri kama ana mambo hayo, anakuwa na mtu mwenye upendo, yaani anachukuliana.
Upendo,
Endelea.
Furaha,
Mtu wa furaha,
amani,
anakuwa mtu wa amani,
uvumilivu,
ni mvumilivu, ni mwema, ni mtu wa fadhili, ni mwaminifu, ni mpole na ni mtu wa kiasi, anajizuia.
utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi,
Akasema sasa haya, hasa vijana wa siku hizi wao hawataki kufuata ili neno hili. Ye anachoangalia, wengine anaangalia pesa. Je, huyu naye olewa naye, je, ana pesa? Hela anayo? Anafanya kazi gani? Je, haangalii. Sasa kwenye makabila kuna desturi, kuna desturi ambazo huwezi kuiondoa. Mweusi ukioana na mzungu lazima umfuate mzungu, lazima. Hawezi mzungu akanifuata mimi. Msichana wa kizungu hawezi kunifuata mimi. Yaani mzungu utamfuata yeye, atakwambia a, hapana, ili sitaki. Yaani mzungu hawezi kukubali aongozwe na wewe ngozi nyeusi, hawezi kukubali. Na mkizao watoto anapeleka kwao, hataki shemeji shemeji, mara baba mdogo, hataki. Usiniambie mambo ya baba mdogo, toka hapa. Baba mdogo, baba mdogo kivipi? Niambie huyu ndio baba yangu. Unapomtambulisha mzungu, mwambie msalimiane, huyu ndio baba yangu mzazi. Sio kuniambia babako mdogo naye alioa na ameoa mamake na yeye na ameoa, yani wameoa wote, baba mdogo na baba, hawa ni baba wadogo wako 10, wote wameoa huyo nani, huyo mamako. Huyu baba yako ndio baba yake, ndio mume wa mamako huyu hapa. Sitaki baba mdogo, fole ni baba mdogo, sitaki. Kwenda zako. Hey, vijana wetu mjisalimishe. Ubishi wenu mtaingia kwenye mashimo. Vijana wetu mnaifanya mna akili nyingi. Unajua mimi ni dokta. Dokta unashangaa tena anaua ukimwi tena dokta. Ana ukimwi. Nishangaa pale Morogoro dokta anafundisha hatari ya ukimwi, yeye mwenyewe akaugua ukimwi tena. Unajua mimi ni dokta. Kubali kujirekebisha, vijana mjirekebishe, nawaambia. Wanataka wavae nguo zao, nguo za ndani ziwe zinaonekana nje, ndio kisasa. Wa zamani wanavaa magauni marefu mno, wanavaa suruali pana mno, na visuruali ambavyo vinaonyesha maungo yote.
Ndio kisasa. Wawe na makucha marefu, ukucha mmoja unafika inchi 2, kucha za mikononi na za miguuni nazo. Anakuwa na mdomo mwekundu, eti ndio kisasa. Nawaambia mjirekebishe, msipojirekebisha hamtapata chochote. Nawaambia hampati kitu. Mkubali kujirekebisha. Je, mnakubali au hamkubali kujirekebisha?